Landlord ukolai bawenga
They look at you, they can see the star. So they know the more you stay there, the more they prosper.
wanyakhulonda nyinyi bamanyile nochile khumenyala bachilila okhuyosibwa kalibo bechakhola chakokite
So what will they do? You will be suffering. You will be there. They will not even ask you for rent.
takhureba kata rendi tawe
But they know by the time you leave, your life is wasted.
manya norulala
Today I came to declare in this place, any house of Laban that you have been staying into, you are coming out.
cha Labani eyokushirani natoka sema unatoka, sema unatoka nyumba yote umenyamo
I say you are coming out. I say you are coming out. Kila nyumba unaishi ndani ambayo inanyonya nyota yako, ninatangaza leo hiyo nyumba unatoka.
nyumba ikulamo. Haleluya.
Kuna nyumba ingine niliishi huko Kariobangi.
Ndamenya mu Kariobangi
That house I was not paying much. I was not paying a lot of money.
sana sana ta
I was not paying.
ndalipa ali ndalipa pesa mengi munyumba imo ta pesa kidogo rendi yali chaindi
I was not paying much, Pastor Dinga. Just small money. I was traveling. I will go to many countries.
ndachicha byalo ningalukha
But when I come back, I can't pay rent.
sinyakhurunga rendi
By the time I was leaving, I was owing 2 years.
wakati nilikuwa nikitoka ilikuwa nitakana nilipe miaka 2
And something funny, the house itself
na hiyo nyumba yenyewe
imejawa kunguni, imejawa cockroaches.
chisuli chaichulamo chilika ichulamo chakocha cha munyumba indi
Then I went to another house, 3 times rent than this one.
ndarunga gali khataru okhupaka ndarunganga hii
That one I was paying even before the month end,
nilikuwa nalipa hata kabla ya mwezi kuisha, hadi nikanunua shamba langu nikajenga nyumba nikuja kukuambia nyumba yote ambayo inaiba baraka zako katika nyumba hii yote ambayo inashikilia baraka zako
until I bought my own land, built my own house. I came to let you today. Any house that is holding your blessing, am I in this house? Any house that is holding your blessing, kila madhabahu inashikilia baraka zako, hiyo madhabahu inapasuka kwa jina la Yesu.
inapasuka katika jina la Yesu. Haleluya.
The soil has a womb.
Mchanga uko na tumbo.
Now, what was the remedy for that land?
Suluhisho la mji huo ulikuwa gani?
Give us verse number 20, verse 9, verse 20.
Tupatie aya.
The remedy of a barren land
Suluhisho wa mchanga ambao uzalishi
is a prophet that visits the land.
ni nabii ambaye anatembelea huo mji.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
One of these fine days, what you should do, listen to me.
Kila ambacho nitakalo ufanye hizi siku za karibuni,
Instead of doing makumbusho,
badala ya kufanya makumbusho,
instead of doing ukoko,
badala ya kufanya ukoko,
put tents in your home.
weka mahema kwa boma lako, ita mchungaji wako,
Call your pastor. Do a 3 days revival.
fanya mkutano wa uvuvio siku 3,
Then the last day, let your pastor pray for that soil
alafu siku ya mwisho wacha mchungaji aombee huo mchanga
and look for an offering.
na utafute sadaka.
The offerings you give by slaughtering to the dead,
Sadaka unaopeana wakati mnapofanya makumbusho
don't slaughter it.
usiweze kuichinja,
Give it to your pastor and let him leave you with it from your home.
peana kwa mchungaji na wacha atoke nayo kutoka kwa boma lako.
That home will be delivered.
Hiyo boma itakuwa imekombolewa.
Wenye wamesema amen, pokeeni.
Ababoye amina.
Wenye wamesema amen kubwa, pokeeni.
Haleluya.
Soma hiyo.
Mstari wa 20 unasema, akasema, nileteni bakuli mpya, mweke chumvi ndani yake. Kwa hivyo wakamletea. 21. Kisha akaenda kwenye chemichemi na kuitupa ile chumvi ndani yake, akisema, hili ndilo asemalo Bwana, nimeyaponya maji haya, kamwe hayatasababisha mauti tena wala kutozaa.
Yes. Nimeyaponya maji haya, wala hakutakuwa na mauti.
Olisia maji saubeo nende lifwa andi tawe.
You need a prophet in your home. Tell your neighbor, you need a prophet.
Unastahili nabii katika jamii yako.
Tell your neighbor, neighbor, coming to church is not enough.
Mwambie jirani, kuja kanisani haitoshi.
A prophet must visit your home.
Nabii lazima atembee katika nyumba yako.
And when a prophet comes, explain to him what is going on.
Akija nabii, mweleze kila kitu ambacho kinatendeka.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Kuna wimbo mmoja mtu aliimba, omundu omulosi waimaira ntingo wi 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 okulira kwanje, okulira kwanje bane mundu omulosi waimaira birakwa kulira kwanje, kulira kwanje bane mundu omulosi waimaira koko yanje mara mushalo naye mushalo.
Yesu no yanja
umukule naye na mushalo nayo noyanda nana. Twende, twende, eh? Naye na mushalo, Yesu noyanja,
Yesu noyanja
umukule naye na mushalo oti yangono. Karibu, karibu mukambi. Nosili khusaya nangekho musakhulu wakhomenya nayo okhusiele kuno nisina sionyasisianga buli lwosi. Papa dada nanyoa ingokho yanje nefuya lulu mama, khandi nikatachia ningola ninyola kuyokha kundi kusinjia lulu mama.
Umesimama pale kukali, kunyoka kukali pale. Umemaliza vifaranga.
Sasa khusayakho mwitala muno, Nyasaye Papa Mwami noba nochila sinjia mwitala muno Papa, litala lino lyanyakhana Papa, lino liana misana nisa. Riswa, riswa, riswa.
Riswa.
Mulira lya Yesu lyasabile nikhusubie. Amen. Alafu sasa hiyo ingine inasemaje? Yesu waipo. Bolowasio, you need a prophet in your home.
Ambia mwenzako unahitaji nabii.
Tell your neighbor, neighbor, this week a prophet must come to your home.
Ambia
Because a prophet is a profit to your soil. When a prophet comes, they make your land become profitable.
Maisha yako kuwa na faida.
The prophetic erases pathetic.
Unabii unaondoa mikosi, mambo mabaya.
Bwana asifiwe sana. So, khaka khucha khwang'ondo, tafuteni tu pesa. Bwana asifiwe sana.
Kalo kama ng'ondo.
Pangeni abandu balole mbu ne lisabo, lakini sili lisabo tawe. Wichile khulola lita.
Tumekuja kutembelea mji.
And let me give you the secret.
Wacha niwapatie siri.
Round hii mama, fanya vitu tofauti.
Sasa mama, fanya vitu tofauti.
Ubula. Omukambi niyakhecha, kule misala, noli na abana saba, kule misala saba. Bwana asifiwe sana.
Nunua.
Pastor, likanisa nomurumikhira anointing oil. Nomba simurumikhira ta. Ochende nende oil. Nwakhasaya mwitala.
Baada ya kuomba,
Tiaba revival 3 days.
Fanya uvuvio siku 3.
Naye nokamba mbekala.
Na ukihubiri pale,
Olama balosa barende sana. Lakaya kabisa nolamba, nolamba.
Lia kabisa.
Nolamba manomala nobola mbu nokalukha nolole.
Ukilaani wachawi na uwaonye, mkirudi hapa kuleta uchawi wenu, mtaona cha mtema kuni.
Olata bengerera mulukaka muluwera.
Unachungulia tu hivi kwa
Ero apefuli ano kabile. Apefuli ano sibulikho.
Pefuli hapa, kwa pefuli hapa. Kwa pefuli hapa.
Abandu bakhulere bano.
Watu wenye ametuletea pefuli.
Nola khusiele kwenjokha
Unapata kule kumama kwa nyoka.
Kurulamo kubola.
Ukitokezea hapo.
Ndoleta nchikho mwikana lye.
Koma kalakala.
Likutele lyanje ili lisambile butukusa.
Hii kutele yangu hii. Hii nyoka yangu.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Alafu on the last day, mami, unanisikia?
Siku ya mwisho, Mama Mbula,
Unafungua kitu, unaweka kwa mkono ya nabii.
Nora mukhono.
Anatoka nao polepole. Ninga sirulanga khwesiayo esio, eminyakhano chilitala ilo liosi chilondanga khushiayo.
Vile inatoka na hiyo shida yote inafata huo mnyama ama hiyo sadaka.
Unaona wasemi amen?
Amen.
Unaona wasemi amen?
Amen.
Kwa sababu Mulindanga mulero omundu undi wa Legio Maria.
Mnangojea mlete ule mtu wa Legio Maria kutoka Ramula.
Okhurulera mulaila. Mutemekho ndakhakamba kano.
Mjaribu baada ya kuhubiri.
Mwicha khuba muli necha muchendanga muchingaka ne ifusi nerulao. Ifusi yo nebalonde na mukocha.
Nisi itawapata pamoja na yeye.
Mwende mjaribu.
Mtakimbia.
Mutaona. Hiyo usiku katikati yenye mnazungukanga kwa hiyo boma.
Mtu wamboka ndio mtu wa Legio Maria.
Atino tuywa lisisi. Mama, ano tuywe mundai mune chupa rulamo. Ibo subira wakite chupa mundai.
Tunagongwa ndani ya tumbo alafu chupa inatoka hapo.
Echupa.
Chupa.
Nomba linyama kaka yombe.
Nyama kaka.
Nalikuwa mwibeseni.
Inakuwa kwa besheni.
Muchenda sana, muchendanga. Muchendanga inywe.
Mnatembea sana nyinyi. Mnatembea sana.
Ise nimba nesipawa hizo kata sinya khurungiakho 200 ta.
Nikiwa na hicho kipawa hata siwezi lipia shilingi 200.
200,000. Wine likhokho munda. Ay, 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 ay.
Kutoa mwewe ndani ya tumbo ya mtu na mwewe ako hai.
Uluchi. Balia bandu bayinibwa likhokho
Kuna watu wanatolewa mwewe ndani ya tumbo.
Yani cha olacha mbuno olung'ala rula. Wamanya olung'ala?
Unaona?
Olung'ala, wamanya olung'ala? Olung'ala lufwana lisere nesi.
Inakaa kama chura. Ile inakaa kama chura, ile inaitwa rung'ara.
Rewasio ni waini kwa olung'ala ula.
Muulize, wewe ndio ulitolewa hiyo rung'ara? Hiyo chura, wewe ndio ulitolewa hiyo rung'ara?
Enyo kandi mukhunyasia sana.
Mnasumbua sana.
Mukhunyasia, yani Pastor Dinga kambe muno 3 hours.
Mchungaji ahubiri masaa 3.
Na bado cho wini kwa olung'ala.
Bado unaenda kutolewa hiyo rung'ara.
Nomba likongolo lyeli khwamana. Olacha kwa mwibeseni kwa.
Ama ile nyumba ya snail. Likwama ni snail.
Omundu ulakhubolela mama sindu sino syakhwire.
Kono kono.
Ochende ne inyama ya bakambi.
Utembeako na nyama ya wachungaji.
Nechimia chibili.
Nyama.
Nze ndakholakho bindu fwana mwa.
Siwezi fanya vitu kama hizo mimi.
Nze ne wini olung'ala.
Mimi ni kutoa rung'ara.
Ukhalakila chomukunda.
Lazima unipatie mali. Nipe title deed. Hapana machezo.
Padri, abantu bani bwaching'ala ya.
Watu wanatolewa machura na chinga hapa.
Echupa ya kabisa maya kutu. Oh, olacha, ola, huru, huru, huru.
Akili top.
Alafu msere huskilaita, huskilaita, huskeba, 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 laita, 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 right.
Usiakata, usiakata. Roita, roita, roita.
Fanda, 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 fanda.
Computer, computer, computer. Computer, Fanta, Fanta. Tree top, tree top, tree top.
Nyinyi, nyinyi.
Skyda, Skyda.
Namunyola kwa muching'ala imono.
Napata kwa hizo chingala mtaona.
Noinjire cha yompo.
Mtaingia tu hivi.
Mwikala mulyango.
Mkifunga tu mlango.
Nase nirula mwipati.
Na mimi narudi, natokea tu kwa padri. Nasimama katikati yenu.
Nisinjira mami indule chimoni.
Alafu nikodoe macho.
Nende Pastor Dinga kakhwini limesio.
Na Pastor Dinga, alafu tutoe ulimi nje.
Sikila ila nokosesya mbesa. Ifo khulenya muno sadaka wenye kapeti.
Sisi tukizunguka hapo nataka carpet, nataka kujenga, unapeleka kwa chingala.
Noira muching'ala ke kapeti. Hiyo tunakataa.
Tunakataa.
Nasema hiyo tunakataa. Nasema hiyo tunakataa.
Sura yako.
Nasema tunakataa.
Sura yako.
Manabii wa uongo riswa. Abajinga riswa. Abamasai riswa. Abamakongolo riswa. Seriswa.
Riswa.
Sema amen.
Ora amen.
Sema haleluya.
Ora haleluya.
Baada ya hii revival nataka watu 10 waninunulie carpet. Next time nikirudi sitahubiria kwa hii. Na hii hata si ya watu 10. Mtu mmoja. Carpet. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wengine watengeneze hiyo madhabahu vizuri. Na mtu mwingine anunue speaker moja pale. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sikalimu mambesa tamuli nako. Lakini bechingana nibo balija.
Mko na pesa lakini wale jamaa wa machura ndio wanakula.
Mwakhola no. Noekunja ende 20 makono. Nondi nyesa sadaka ndeko nolera 20 olando.
Ukifika hapo unajikunja na shilingi 20.
Olando ndala khula tulungala murwe mono.
Ta. Mwipese.
Pesa.
Ata undi nakhunyola omwikwa nakwasi nainula imwo nabola olung'ala lube lumike.
Anasema karibu hii lung'ala. Lung'ala mu Luswahili ni shichura karibu ini meza sema tu chura.
Yani mande wamenya nende olwika mulumba mwisisi etata nibatuya muno lolwika runo olwika
Ni chura.
batuya cha muku olacha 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 laita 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 line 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 clear line clear line clear line clear line gani clear obujanja chakabenya kulia ingokho iyo.
Oh. Kwa kizungu.
Line clear line clear line clear lighter leshe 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 nona nakola ush abolo bwana alinisayanga ikwe sindu siliala sindi silia sindi sili
Line clear, line clear. Connection. Vile nilikuwa nikiomba, nionyesha kitu iko pale, ngine iko hapa, ngine iko huku.
ah kisiele kisiele yani ochendanga nebindu munda imune sikhumanyakho ta. Kata daktari nomwila obole daktari amala akhola operation maini ya growth.
Vitu ziko kwa tumbo lakini hatuoni. Asipofanya operation atoe huo uvimbe, uvimbe peke yake haiwezi toshana na hii kidole.
Wamanya growth. Growth yonyene senyala khwela kata sitere isi ta daktari. Noyila daktari likholo likhwamano daktari auka wachenda neno.
Kupelekea daktari konokono anashangaa, anashangaa.
Kata daktari nesauka omundu mwene wa operation orungianga likhwamano chimia 2 uno. No.
Ai, ni kwa mani
Kali khandu khatiti growth daktari akhurungia chielfu 3.
chielfu 30,000 200.
Lakini yakhurungia mbwena likhwamano 200. Ate inyama yabasakhulu. Muchie khuona mulole.
Mwende huko mtaona.
Somebody say amen.
Mtu asema amina.
Leo nitaachia. Kesho ni?
Tuelekee leo.
Tomorrow is Saturday. Yo.
Kesho ni Jumamosi,
Okay. Then we have Sunday.
tuko na Jumapili.
Hallelujah. Situachie hapo kwa leo. Let's rise up on our feet.
Tusimame kwa miguu zetu.
Bwana asifiwe sana. Let's rise up on our feet. Woo. Somebody say, I am blessed.
I am blessed.
It is my season
It is my season.
to rise up again.
Rise up again.
Now, the father of Noah said,
Baba wa Nuhu alisema
this one will give us comfort
huyu atatupa pumziko ama utulivu
concerning the toil of the ground,
kulingana na ile kazi ngumu ya mchanga
which the Lord
ambayo Bwana alikuwa amelaani.
had cursed. Now, it is Noah in Genesis chapter 8, verse 22.
Ni Noa katika Mwanzo 8:22.
The Bible says, verse number 20, then Noah built an altar to the Lord
Biblia inasema katika aya 20, Noa akajenga madhabahu kwa ajili ya Bwana
and took of every clean animal and of every clean bird and offered a burnt offering on the altar.
na akachukua kila mnyama ambaye alikuwa msafi na akamtoa kama kafara ya kuteketezwa.
And the Lord smelled
Na Bwana akasikia harufu
of a sweeting aroma.
ya harufu nzuri,
Then the Lord said in his heart,
na Bwana akasema katika moyo wake,
I will never again curse the ground for man's sake.
sitawahi tena laani mchanga kwa ajili ya mwanadamu.
So which means, my sister, when it comes to the curse of God,
Ambayo inamaanisha dada yangu, laana ya Mungu
it needs God himself
inahitaji Mungu mwenyewe kuweza kuiondoa,
to remove it. But there has to be a man
lakini lazima kuwe na mtu
who can touch God.
ambaye anaweza kuguza.
Do you know, Pastor Fares, even Enoch did not touch God to act on the earth.